Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Katika yale yanayoendelea duniani, Trump attend Lebanon-Israel meeting at White House, ceasefire extended by 3 weeks. Jana alionekana kwenye mazungumzo ya Lebanon na Israeli, Bwana Donald Trump, huku akitoka kama kawaida yake one man show, akatoka akatangaza kuwa kuna usitishaji wa wiki 3 wa vita kati ya Israeli na Lebanon. Wame extend 3 weeks ya ceasefire. Hivi bado kuna mtu ana swali la kuwa dunia haiko sawa? Bado kuna watu wanayaona mambo kwa macho ambayo tunayaona, au huenda viongozi wa ulimwengu nao wameghafilika, au hawawezi kuamua, au hawawezi kufanya chochote, kwa sababu mambo mbona yanatembea nje ya mstari kabisa. Leo hii utaona kuwa tukizungumza kuhusu hili, okay, usitishaji wa vita, swala sehemu yenye vita, wanasema unajua, mtu nyumba yake ikiwa inaungua, hajalishi maji gani atataka kuzima ule moto. Nchi ikiwa inaungua, hajalishi atatumia maji gani. Ndio maana kipindi kile kwenye mzozo wa Kongo, kama mnakumbuka, mimi niliwahi kupendekeza kipindi kile, nikazungumza nikasema kuwa hawa Wakongomani kama wanatafuta amani kwenye hiyo nchi yao yenye rasilimali nyingi, ima wajisalimishe kwa Urusi, wakubali tu wampe Urusi ale, halafu watafutie amani. Anakula, anawapa amani, lakini hawawezi kwenda na vitu vyote. Kile kitu kinaitwa demokrasia itabidi wakitupe kwenye kapu, halafu wadili na kitu kimoja tu, tunataka amani, kwa sababu hivi vitu haviwezi kwenda pamoja. Nikawapa mfano, nikawaambia mfano, chukulia pale Central Africa Republic, CAR, Jamhuri ya Afrika ya Kati, serikali ya nchi ile ilikuwa inataka kukata roho wakati wa mapigano yale Anti-Balaka. Nakumbuka asilimia 80 ya nchi ilikuwa haiko kwenye mikono ya serikali mpaka walipojisalimisha kwa Urusi wakaomba msaada. Wagner ndio waliingia mara ya kwanza Afrika, walikuja Libya, wakaja na pale kwa mara ya kwanza kabisa mwanzo wa miaka 2010 wakaja kuinusuru ile serikali. Mpaka leo serikali ya Jamhuri ya Afrika Kati ina control nchi kwa zaidi ya asilimia 70, na waasi wamebaki kwenye eneo dogo. Lakini nini? Almasi, misitu, dhahabu, kila kitu Urusi ni mali yake. Na hapo hapo kawabadilishia kiongozi yule wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, muda wake ulishakwisha, katiba ikabadilishwa, hakuna kikomo, muhula ukatoka miaka 5 ukaenda miaka 7, na hatujadili siasa, kila kitu kikaondoka. Hiyo ndio iko hivyo. So wakati ule nilisema kuwa kama inapotokea kuwa Wakongomani wanatafuta hilo, kwa sababu kuna Kongo imegawika sehemu mbili. Kuna Wakongomani ambao wao maisha yao tu wanataka amani, hawataki kitu kingine. Hawa ni wale wa mashariki mwa Kongo. Tena nashukuru kuwa humu kwenye magrupu na rafiki zangu wengi sana wa Kongo, sana sana Wakongomani. Hawa waliopo mashariki mwa Kongo, hawa wao wanatafuta amani tu, hawana shida na demokrasia, hawana shida na nani atutawale, hawana shida sijui rais gani aje. Wao wanachotafuta ni amani, kwa sababu wana miongo na miongo hawajawahi kushuhudia amani. Hawana sehemu yoyote ya kwenda kushtaki chochote katika uvamizi wowote. Yaani wanaishi nchi ambayo labda kama labda zile tulizosoma kwenye story. Mtu anaweza kuamka asubuhi akaja tu na wewe jirani yako akakuua, na hakuna action yoyote, hakuna sheria yoyote inafanya kazi. Watu hawa huwezi kuwauliza kwa nini watoto wenu hawaendi shule. Nani unaweza kumuuliza hivyo? Watoto muda gani wanakwenda shule hali ya kuwa nchi haina utulivu? Hawa huwezi kuwauliza kwa nini mnakufa na njaa, walilima lini? Kwa sababu hawakai sehemu moja muda mmoja. Dakika moja siku mbili wameishi, hawana sehemu wanaita nyumbani. Kila sehemu ambao palikuwa ni nyumbani walishaondolewa. Hawa ni watu wa mashariki mwa Kongo ambao wao kitu pekee ambacho kiko mbele yao ni amani tu. Kwa hiyo hawa Wako tayari kurasimisha kila kitu, wako tayari kusalimisha mali zao zote kwa yoyote ambaye anaweza kuwapa amani. Awape amani tu, hawataki kingine. Ukienda wale walio kwenye miji mingine isiyokuwa na vurugu kama Kinshasa na miji mingine huko, wao wanazungumza kuhusu tunataka demokrasia. Sio, umeelewa? Hawa ndio wanazungumza kuhusu rais gani tunamtaka, rais wa chama fulani hatumtaki, serikali fulani hatutaki, mbunge fulani hatumtaki. Hii ni nchi moja. Niliwahi kuambia kuwa wakati ule, unajua uhuru, nchi zinaanza kupatapata uhuru, Kongo ilikatwa. Unajua jimbo la Katanga lilitangaza kuwa nchi yake miaka ya 60 na kitu, lakini baadaye ikawa vurugu wa Belgiji na Ufaransa sijui na nini, ikatokea vurugu za huku na huku, ile nchi ikarejeshwa pamoja. Lakini wakati huo wangekubaliana na kuigawa Kongo wakati ule, lakini hawakuigawa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Kuna eneo moja lilitaka kujitenga kwa sababu ya mali, wale wengine wakaona tutapoteza, lakini ni bora wangeikata. Kongo, nchi yenye ukubwa ule, haiwezi kuja kupata utulivu, kwa sababu utulivu haupatikani kwa sababu tayari kilichopo kwao kinajulikana, mali nyingi. Hamwezi mkaletewa amani hali ya kuwa mna mali hizo. Lazima mletewe vurugu muda wote, mkae mnauana, Wakongomani wanakufa na njaa. Lakini makundi yaliyopo Kongomani ambayo yanazidi zaidi 120 hayajawahi kuishiwa silaha, wala hamna kundi ambayo halina silaha. Kila siku wana silaha nzuri na mpya, nzuri na mpya, kila siku wanazo. Lakini chakula wanaweza wakakosa. Sio, unaelewa huu mchezo unavyochezwa? Lakini hata itokee vurugu gani, Wakongomani wawe wamechinjwa watu 100,000, wachinjwa mia ngapi, hakuna kinachoshindikana kuendelea kuchimba madini. Wanaendelea kuchimba madini, dhahabu, almasi, kop, kila kitu kinatoka. Haijalishi wapo kwenye vurugu kiasi gani. Makampuni kimataifa stili yatafanya kazi na biashara zitaendelea. Ndiyo lengo. Lengo ni hilo, wavuruge kabisa, wavurugike. Wakishavurugika kabisa, wakati wao wanawaza huyu kabila gani, huyu Banyamulenge, huyu Mtusi, huyu nani, sisi wakati huo tunachota tu mali zao. Ndio maana niliwahi kuambia kuwa kuna kile kitu ambacho kinachukuliwa kuwa kama wanasema kuwa human rights, haki za binadamu. Wewe unaweza ukatafsiri tofauti, kama vile wanaharakati wetu wanaenda wanalishwa maneno, wanakuwa wanaimba wimbo haki za binadamu, lakini hawa wanaoimbia haki za binadamu hawatendi haki yoyote kwa binadamu, na wao kama vile hawaoni, yani kuwa haki za binadamu. Juzi niliona kulikuwa kuna tangazo moja la lilitolewa nadhani na gazeti moja, lilikuwa linahusu wa Afghanistani ambao wengi wamekwama wapo kule Qatar. Hawa Waafghani walifanya kazi na jeshi la kimataifa ikiwemo Marekani wakati yako Afghanistan, walikuwa wakitoa usaidizi wa kalimani, wakifanya kazi na mashirika hayo. Sasa ilivyotokea vurugu zile za kurudi kwa Watalibani kwenye nchi, wale walikimbia nchi kwa kuhofia kuwa Watalibani watalipiza, kwa sababu hawa walishirikiana na maadui zetu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo wale watu wakaondoka wakitegemea kuwa Marekani itawafanyia utaratibu, kwa sababu karibu wote wamesha apply visa za kuingia Marekani. Kwa hiyo Marekani iliwatoa pale. Unakumbuka kipindi kile wanadandia ndege zile, wale hawakwenda Marekani, zile ndege zilikuwa zikiruka zikienda baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ndege zilitua kule Qatar, kaambiwa waweke kwenye kambi, alafu tutawahudumia, alafu huko tunafanya utaratibu, nani mwenye vigezo wa kumchukua tutamchukua, tutampeleka Marekani. Na waliokwenda wamekwenda wachache wakati wa serikali ya Joe Biden. Trump akaja na sera yake mpya ya uhamiaji akazuia. Sasa mpango uliokuwepo ni kuwachukua hao wakimbizi wahamishiwe nchi ya Congo DRC. Congo, sio kwenda Marekani. Walikuwa wasaidizi wa Marekani ila wanapelekwa Congo. Sasa hapa ndio nilikuwa najaribu kuwatafuta wale wanaharakati, hebu wasemeeni kidogo hawa. Au kwa sababu kafanya Marekani hamwezi kuongea, hebu zungumzeni kuhusu haki za hao watu. Au tunatetea haki gani? Maanake kuna watu wanatetea haki za Wairani, wanakuambia tunatetea haki za Wairani, serikali ya Irani ya mauaji hatuwezi tukaiacha vile vile. Na hawa je, wateteeni basi tujue kitu kimoja. So iko hivyo, yani kuwa hao ndio Wamarekani. Kwa hiyo mnapovurugana nyinyi kwa nyinyi inakuwa hivyo. Sasa narudi kwenye ajenda yangu ya Lebanoni nilipoanzia. Nilikuwa nazungumza kuhusu Marekani kujionyesha kuwa yeye anasimamia hili. Nimeanzia mwanzo kuambia kuwa dunia imetoka nje ya mstari. Hili si jukumu la Marekani. Si jukumu la Marekani, lakini utashangaa kuwa viongozi wa dunia wanaliacha na wanaliacha kwa Marekani na wanapongeza kile kinafanywa na Marekani. Yaani unajua haiwezekani majukumu ya mwalimu mkuu ayafanye mwalimu wa darasa la 3 au mwalimu wa darasa la 4. Hayo sio majukumu yake, na walimu wengine hawapaswi kumpongeza, wanapaswa kumkumbusha huyu huku kuwa mwalimu mkuu, hayo majukumu unayofanya sio yako, au mwalimu wa darasa la 3, hayo unayofanya sio ya kwako, hilo ni jukumu la. Sasa huku kuvuka mstari hakujaanza leo, ni muda mrefu.
Nilizungumza kuhusu utaratibu wa Umoja wa Mataifa unavyoendeshwa kuanzia kadhia ya Irani. Haikuwa kwenye utaratibu, kwa sababu utaratibu wa dunia ulivyopangwa umepangwa kiutaratibu. Ndio maana huwa nasema kuwa hizi sheria zetu japo kuwa za kinafiki hazitekelezeki, tulipaswa tuzifate. Yaani hata kama tunajua kabisa hizi sheria ni za kinafiki, za uongo, lakini tulipaswa tuzifate bila kuzipuuza. Japo kuwa tunafahamu kabisa hizi ni sheria za double standard, tuziheshimu hivyo hivyo. Yani kuna ile kauli ya Waswahili anasema tupendane japo kinafiki. Unamjua kabisa huyu mtu ni snitch kweli kweli kwangu mimi, lakini mkikutana mnasalimiana, mnakumbatiana, mahag na kila kitu, tabasamu kama lote, mnapiga stori za umbea mbili tatu. Mkiachana kama una rafiki yako anamwambia snitch sana huyu mtu hafai hata kidogo, na yule mwenzako akamwambia huyu jamaa simkubali hata kidogo, lakini mmesalimiana, mmepigana mahag, mmekutana kwenye stori za kinafiki, mmefanya nini? Tupendane hata kinafiki. Inarudi pale pale, tuheshimu sheria za kimataifa hata kinafiki. Marekani ana wadhifa gani wa kualika Lebanoni kwenye haya mazungumzo au kualika Israel kwenye mazungumzo ambayo yanafanyika White House wakati masuala haya ni ya kimataifa? Inarudi pale pale tu kuwa still Marekani anaamini yeye ni polisi wa dunia, anaamini yeye ni hakimu wa dunia, na anaamini sheria ya Marekani ndio sheria ya dunia. Ndio maana sheria ya Marekani ambayo inatambua kuwa lazima tumwekee vikwazo Irani, huo ni utaratibu wa Marekani, kwa sababu Irani halindi maslahi ya Marekani. Je, nchi zingine Irani analinda maslahi yao? Kama nchi zingine zote Irani haathiri maslahi yao, ila anaathiri maslahi ya Marekani, kwa nini hizi nchi haziwezi zikatetea kuwa isipokuwa Marekani analinda maslahi yake, kuwa mtachagua kiongozi ambaye atalinda maslahi yetu? Juzi wamelifanya kule Iraq, niliwaambia kuzuia dola kuwa Iraq hawezi kupelekewa fedha, fedha zote haziendi ndani ya Iraq, na sio mali ya Marekani, ni fedha za Iraq. Marekani anazizuia, anakuambia hatuwezi tukazileta mpaka pale mtapomchagua nini. Hatumtaki Nouri al-Maliki. Hawamtaki Nouri al-Maliki kwa sababu Nouri al-Maliki sio chaguo letu, hawezi kulinda maslahi ya Marekani. Maslahi gani ya Marekani ndani ya ardhi ya Iraq? Yani Marekani akachukue maslahi gani kwenye ardhi ya wengine kama sio wizi ni nini? Hatumtaki huyu kwa sababu hawezi kulinda. Mtoeni Maduro hatumtaki, tunamtaka Delcy kwa sababu Delcy analinda maslahi yetu. Na dunia inakaa kimya, inaona kama kila kitu kiko sawa. No, kama kila kitu mnakiona kiko sawa, kuna mbele tutajikwaa. Utakutana na wengine watagoma. Ndio haya ya Irani, kuwa utamkuta mwingine kama sikubali kuonewa. Pale atapogoma sikubali kuonewa, we utajaribu kulazimisha kuwa hakuna. Yani ukiwa unawasikiliza wachambuzi wengine, unakaa unawasikiliza wanaharakati duniani, mpaka unakaa unajiuliza tu kuwa mbona akili zenu zipo kwenye bracket, yani kuwa zimebanwa, hazina uamuzi wa nje wa kutoka na kung'amua mambo. Yani nani alikuambia utaratibu wa Marekani ndio utaratibu wa dunia? Nani alikuambia kuwa Marekani anachokifanya yeye ndio sawa? Nani alikuambia Marekani akimlebo mtu gaidi ndio anakuwa gaidi? Kwa sababu tumeona anawalebo anawatolea, anawalebo anawatolea. Niliwaambia mara zote kuwa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa ni Marekani, kimefichwa fichwa tu kujifanya Umoja wa Mataifa. Leo hii hata awe nani anagombea nafasi ya ukatibu mkuu hawezi akashinda kama hakubaliani na Marekani. Nimeona nafasi ya ukatibu mkuu na chaguo la Marekani kwenye huo katibu mkuu ujao ni Rafael Grossi. Rafael Grossi ambaye sasa hivi ni mkuu wa IAEA, kwa sababu hili ni chaguo la Wazayuni. Hili ni chaguo la Wazayuni. Huyo amelinda maslahi ya Israeli kwa kiwango kikubwa kule IAEA, akichunguza Irani na kutoa taarifa upande wa pili. Anagombea nafasi ya kumrithi katibu mkuu Dr. Guterres. Nimeona Afrika ni nani? Macky Sall aliyekuwa rais wa Senegal, nadhani naye amechukua nafasi japokuwa hajaungwa mkono na nchi yake. Burundi wamemuunga mkono, hajaungwa mkono na Senegal. Sijui sababu gani, na inawezekana kwa sababu aliwaadhibu sana au kina Sonko na wenzake. Sasa sijui kwa nini, kama wanamkomoa vyovyote itavyokuwa, lakini nakusudia kusema kuwa haya majukumu ambayo Marekani anajitwisha kapewa na nani? Sio yake. Haiwezekani Marekani ndio atuamulie kuwa fulani namtaka huyu, fulani simtaki. Nimewarudisha hapa kwenye katibu mkuu. I say, mnajua sisi miaka ya ilikuwa ni miaka ya 80 na kitu au 90, mliokuwa zamani kidogo, wakati mwanadiplomasia wetu mkuu hapa wakati alikuwa nani? Alikuwa nani? Dr. nani huyu wa kwetu? Jamani, hata jina lataka kuanza kunitoka hapa. Aliyekuwa katibu mkuu wa OAU miaka hiyo. Jamani, hapana, haiwezekani ili jina likanitoka. Mmoja wanadiplomasia wetu wakubwa kabisa hapa Tanzania.
Jamani, Dr. Salim, yani mpaka nataka nimsahau. Wakati ule AU ilikuwa inaitwa OAU. Huyu mwanadiplomasia wetu Dr. Salim Ahmed Salim aliwahi kuwa katibu mkuu, aliwahi kuwa boss wa OAU. Dr. Salim Ahmed Salim amewahi kuwa OAU. Ilikuwa ni mwaka 89 kuja mpaka 2001. Nadhani OAU ilitumika katika kipindi hiko. Alihudumu Dr. Salim Ahmed Salim, Dr. Salim Ahmed Salim, huyu mwanadiplomasia wetu, mtu mzima tena, miaka mingapi leo Dr. Salim Ahmed Salim amezaliwa? Jamani, amezaliwa mwaka gani Dr. Salim Ahmed Salim? Amezaliwa mwaka, ana miaka 84 hivi sasa. Ya, amezaliwa 42. Dr. Salim Ahmed Salim alikuwa anashinda nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, na hata kura za kwanza zilizopigwa alishindwa, lakini Marekani hawakumtaka. Kwa sababu gani? Sera ya nchi ya Tanzania wakati huo ilikuwa imeegemea kwenye ujamaa, kwa hiyo ilikuwa kama inampa favor sana China au Urusi wakati huo Soviet. Kwa hiyo wakamkataa Dr. Salim Ahmed Salim kwa sababu ya misimamo ya nchi. Umeelewa sasa nakuambia kuwa Marekani ndio Umoja wa Mataifa, Marekani ndio NATO, Marekani ndio kila kitu. Niliwaambia wale washirika wa NATO, unajua kuna nchi zinaitwa nchi rafiki za NATO akiwemo Kenya. Hakuna nchi yoyote inapendekezwa na nchi yoyote isipokuwa nchi zote hizi zinapendekezwa na Marekani. Zote. Yaani marafiki wote wanapendekezwa. Yaani ukifika ukitembelea White House pale Marekani anakuwa ndio anatoa tangazo anasema kuwa nimeiteua Kenya kuwa rafiki wa NATO. Hakushirikiana na nchi yoyote ya NATO kuomba unakubali yani hata kama we mshirika wa NATO hiyo nchi huipendi, sio rafiki yako, lakini Marekani kaamua. Na dunia ndio tumeridhika. Sasa kama dunia imechagua kuishi kwa kiranja mmoja ijulikane. Funga kabisa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Tujue tunaishi kwenye sheria moja ya amri kutoka kwa kiranja mkuu ambaye ni Marekani. Atupeleke katika njia ambazo anaziona yeye. Lakini kama tunaamini kuna sheria za kimataifa, tunaamini kuna Umoja wa Mataifa ambao una sheria zake tofauti, halafu hakuna kinachofuatwa kwenye sheria na huyu anaendelea kuvunja sheria, anajiamulia anavyotaka yeye, halafu tunaona kuwa ni sahihi, kuna sababu gani sasa? Vunja Umoja wa Mataifa usijulikane kuwa, tujulikane kuwa tunarudi tena karne ya 18, 19 na 20 kuishi katika nchi zenye ubabe. Zamani ukiwa na nguvu, wewe ndio mtawala wa dunia. Unaenda tu nchi yoyote, unaona kijeshi fulani fulani kimekaa kimelegea legea, hao tunaweza tukawatoa toa, unachukua unatawala, unakuwa nchi yako, unakuwa mbabe, ndio hivyo zilikuwa inachukua, hakuna ustaarabu. Lakini ustaarabu ulipotoka, heshima ikarudi, hata vinchi vidogo vinapewa heshima zake. Rais anatoka kwenye kinchi cha watu 200,000 anatembelea nchi nyingine, anawekewa red carpet, anapigiwa mizinga, anapewa heshima zote kuwa huyu ni rais, haijalishi nchi anatoka wala nini. Hadhi ilivyokwenda kwenye Umoja wa Mataifa, wanachama wote 193 wakatambulika kuwa wote wana haki ambazo zinaenda sawa, japokuwa kuna sehemu mnakwanguana, lakini wote wakatambulika kuwa ni wanachama. Haijalishi una nchi ya watu milioni 50, una nchi ya watu milioni 1, haijalishi una nchi ya watu bilioni, haijalishi una nini. Huo ndio utaratibu ukawa umewekwa. Sasa tayari dunia haitembei hapo, na bado tunadhani tuko sahihi. Sasa Donald Trump alihudhuria kwenye ku-extend, imeongezwa wiki 3 Lebanon, wiki 3 zimeongezwa Lebanon. Nani kaamua? Trump. Hivi mnaona vitu viko sawa? Mbona kila kitu hakiko sawa? Yaani Trump anaamua kuextend like who? Eh? Kama nani ameamua kuwa yeye tu nita extend iwe hivyo ifanye nini? Yaani kama nani? Lakini bado tunaona vitu viko sawa. Wacha tuendelee kwenye huo usawa. Sasa katika hilo swala, wakati anazungumza, alizungumza swala ambalo nililizungumza juzi. Alisema Trump says US will not use nuclear weapon in Iran war. Mnakumbuka juzi nililisema ambalo lilitoka kwa Larry Johnson na ukawa mjadala mkubwa kuhusu uwezekano Marekani ikatumia nyuklia kwa Irani. Trump amelijibu akasema kuwa si kweli, hili swala ni la uongo na hakuna uwezekano wa namna yoyote Marekani kutumia nyuklia kwa Irani. Hiyo ni kauli tu ambayo ameitoa. Hatujui huko mwisho itakuwaje, kama itabaki kuwa ni kauli kama zile kauli nyingine ambazo huwa zinageuzwa up and down, sijui. Sasa jana jioni Mehr News ilisema air defense hit engaging hostile target in Tehran, na hii taarifa iliandikwa na vyombo vya habari, hata Al Jazeera waliandika jana jioni.
Taarifa ya vyombo vya habari vya Irani ilitaja kuwa mfumo wa ulinzi wa anga ulikuwa ukifanya kazi ya kuzuia mashambulizi ya adui. Unajua hii taarifa hawakuifafanua hasa ilikuwa kitu gani kimetokea, mpaka mimi nikabidi nitulie niseme kuwa tayari tumerudi kwenye vita, kwa sababu ilikuwa ni taarifa ambayo ni muda mfupi waziri wa mambo ya nje wa Israeli, alikuwa waziri wa ulinzi wa Israeli ya Israel Katz alipotangaza kuwa Israeli inaomba, inasubiri green light ya Marekani ili iweze kuanzisha tena upya mashambulizi ndani ya Irani. Alikuwa amezungumza Israel Katz hiyo. Sasa wakati amezungumza hiyo kauli, ndio kukaja kutokea huo mlio ambao ikaonekana kama mfumo wa ulinzi wa anga Teherani ulikuwa ukifanya kazi ya kupangua ima droni ama makombora au shambulizi la aina yoyote, kwa sababu ile mifumo ikifanya kazi unaisikia inalia. Hiyo taarifa ndio ilitoka hivyo. Haraka haraka Israeli wakatoa taarifa haraka haraka kukanusha kuwa wala hawajahusika na lolote. Waisraeli huwa ni wepesi kukiri haraka haraka kusema kuwa okay, tumefanya kitu fulani, isipokuwa huwa wakifanya matukio ya kigaidi ndio huwa hawakubali haraka haraka. Wakifanya matukio yale ya kigaidi huwa hawakubali haraka haraka kuwa sisi tumefanya, lakini haya ya mashambulizi na nini huwa wanakubali kusema kuwa yes, sisi tumetekeleza mission moja. Lakini muda ule baada ya lile tukio, Israeli haraka haraka wakajibu wakasema kuwa hapana, sisi hatujahusika kabisa na shambulizi zote. Na baada ya hapo kuwa ikaonekana kama hii taarifa haikuendelea tena kupashwa kuwa nini kilitokea katika kitu kama hichi, kwa sababu ilileta hofu kama vile kuwa vita imerejea, lakini haikuwa hivyo.
Rahby Digital.